Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika kuhusiana na Faiza Ally. Baada ya Faiza Ally bwana kumtuhumu Mange Kimambi kwamba kahusika asilimia kadhaa kwenye kifo cha LEMUTUZ, kwamba yeye ndo alikuwa na mbul, yeye ndo alikuwa na mtukana matusi mazito mzee wa watu. So Faiza anasema depression ndo imepelekea mpaka LEMUTUZ akafariki, na mtu aliyesababisha hiyo depression ni Mange Kimambi. Unaona bwana, so akamwambia Mange Kimambi, utakufa kifo kibaya sana wewe Mange Kimambi, kwa sababu una laana za watu wengi sana, umesababisha vifo vya watu wengi sana unaowajua na usiowajua, tunaowajua na tusiowajua. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi hapa amekuja na kumjibu kwa kusema kwamba baada ya taarifa ya kifo cha LEMUTUZ zinasikia tapeli wa taifa Faiza akanipa mimi eti lawama. Anasema Faiza, siku zote kinachokukosti wewe ni mdomo wako kujifanya umepinda. Anasema unanilaumu mimi kwa kuwapa watu depression, wewe umewashawapa depression wanawake wangapi Tanzania kwa utapeli wako? Anasema wewe umeua wanawake wangapi Tanzania kwa utapeli wa pesa zao? Anasema kumbuka wewe mara kibao umenitukania marehemu babangu mitusi mikubwa. Unadhani mimi sina roho? Unadhani mimi siumii? Naumia. Akaja akaendelea kwa kusema kwamba eti mimi nadhalilisha watu, mnajidhalilisha wenyewe kwa njia zenu, then balaa mnaniletea mimi. Anyway guys, huyo sio Faiza sio tapeli tu, bali pia ni muuza kei aliyekosa haya. Anasema kwamba wala asiyejua vibaya. Fanyeni kuswipe picha ya pili, mnamuona huyo mzee? Anasema huyo ni babake Sugu wa Iyadi. Sasa ni hivi, baada ya Faiza na Sugu kuachana, alimtafuta huyu mzee Faiza ili aweze kuwapatanisha, lakini cha kushangaza akaanza kutembea na huyo mzee. Huyo mzee akawa kwamba akawa anamfadhili maisha Faiza. One day huyu mzee akaenda Tanzania na mtoto wake wa kiume. Faiza sangapi asianze tena kutembea na huyo mtoto wa huyo baba, akatembea naye mpaka akamzalia mtoto. Yule mtoto wake Lee, babake ni kijana wa huyo mzee ambaye ni babake wa Hiari na Sugu. Anasema kibaya zaidi, baada ya Faiza kuanza kutembea na mtoto wa huyu mzee, akaona asimpoteze kabisa huyu mzee, maana ndo mwenye pesa. So alichokifanya akamuintroduce huyu baba kwa mdogo wake wa damu anaitwa Sharifa. So huyu baba akawa anatoka na Sharifa ambaye ni mdogo wake Faiza, huku Faiza anatoka na mtoto wake. Anasema hii sio laana jamani, ni uchafu. Anasema I say, alafu eti ananipa mimi laana ya kifo kibaya. I say, ni kifo vibaya basi wewe Faiza utakufa umening'inia kichwa chini miguu juu huku umevaa diaper lako. So baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema sioni sababu ya kumlaumu Mange Kimambi, kila mtu ana jukumu lake la kutunza afya yake kwa hali yoyote. Marehemu alijua ana matatizo ya moyo, kwa nini asikae mbali na Mange Kimambi, aache kumfollow wala kumtukana? Lakini yeye ndo alikuwa hajali afya yake. Unaona bwana. Anaendelea kwa kusema kwamba kwani wangapi wamepostiwa na Mange Kimambi na walimpotezea maisha akaendelea. Hata serikali inatutaka tuchukue jukumu la kulinda maisha yetu. Anasema ndio maana mtu akijaribu kujitoa uhai akishindwa kufa anashtakiwa kwa sababu alitakiwa atunze maisha yake. Akaja akasema kwamba nasema hivi, maneno kidogo ushahidi mwingi. Akaja akasema timu kusoma comment, jamani tujuane hapa. Na mnajua niwaambie nini? Anasema kwamba kwa nini mnasoma tu? Okay, sijaandika nini. Kwa sababu kwamba yani leo Tanzania imechanganyikiwa, ina misiba mizito, bado dada wa taifa ndo kwanza kaweka simu chaji. Akaja akasema kwamba nilijua tu hii itaamsha vita. Anasema kwamba nijaribu kumwambia Faiza wangu aiache hii ipite. Kani bloko. Anasema yani nilijua tu Mange Kimambi hata iache ipite. Kwa sababu kwamba yani dada wa taifa light ningekutumiaga nyumba aliyokuwa anaishi mamake na Faiza ni alikuwa anamwaga maji tu vumbi ipungue. Kwamba asinge kusumbua huyu dada. Anasema kwamba anajifanya Mwarabu kumbe Mwarabu koko. Anasema kuna siku aliposti anauza hiyo nyumba akachukua ukuta wa jirani, maana yenyewe walikuwa wanayo kwamba maana wenyewe Walikuwa hawana hiyo fensi. Nika comment huo ukuta mbona sio wenu, akani block. Akaja akasema Mange Kimambi, wewe mbwa sana wewe, upo duniani kuaibisha watu au upo duniani kuishi maisha yako? Aisee dada pumbavu sana. Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa kukuza ukoo, ndo maana harisi ya family tree. Anasema jamani, Faiza angenyamaza tu akaenda kuchambana na mfuko wa makaburi, sio punde tutajua aliyemtoa bikra zote mbili ni nani. Akaja akasema kwamba final nimemuona Baba Lee leo, jamani nilikuwa simjui huyu. Anasema mengine hayanihusu, kufa wote tutakufa. Kwa sababu kwamba Faiza kaogopa leo ndo amethibitisha kuwa alipigilia msumari ndani ya moyo wake kwa kumwanika utapeli wake. Anasema kwamba dada, pambana na hali yako na wewe utakufa siku moja ukiwa unakula chakula ulichonunuliwa na hela za utapeli. Anasema tena wewe ndo utakufa, kwamba tena wewe ndo utakufa huku ukitapatapa. Mwizi mkubwa wewe, hata haya una. Nakumbuka ulinidhulumu mimi pesa zangu, lakini Mungu atalipa. Ni watu. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi baba mkwe wake Faiza sio huyo bwana. Anasema kwamba when are you going to stop this? Anasema kwamba najua watu wanakupenda na wanapenda chai yako, lakini wacha kumharibia rasta wa watu. Naona bwana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi.